Yangu naitwa Yasini Mohamed, ila almaarufu najulikana kwa jina la Dogo Yasini. Mchezo huu nilianza Buguruni. Nadhani mimi binafsi sikutegemea kama nitakuwa mchezaji draft, ila kuna ndugu yangu alikuwa akiucheza huu mchezo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikimfuata yeye na mwana anacheza na watu. Sasa mimi nikatokea kuupenda, nikajifunza, ila baadaye nikampata mtu ambaye akanipeleka sehemu za kubwa zaidi, nikaendelea. Nimecheza mashindano mengi sana ambayo yasiyopungua 100 na mengi pia nilichukua ya, lakini mashindano ambayo yamenitambulisha ni mwaka 2019 ambao nilimfunga mchezaji mkubwa sana anaitwa Ndulima Mkatashombo. Nilimfunga mwaka 2019, nilichukua nikawa bingwa wa Tanzania mwaka 2019. Siri kubwa kuanza kuhifadhi michezo mingi, maana kwenye draft kuna michezo maalumu, lakini pia uwezo wa kuhesabu, kuona kete ya mbele, mchezo wa sita ujao, yani bao unakuwa ushalicheza kabla hata hujasukuma kete. Unakuwa ushalicheza, ushajua matokeo yake itakuwaje mbele. Sio unasukuma tu, yani unasukuma unajua baadaye itakuwaje. Niseme wakati mwingine inakuwa kama kipaji, lakini wakati mwingine ni kama uwezo tu Mungu anakugea kwamba unakuwa unajua kwamba mwenzako atafanya hivi na itakuwa hivi. Malengo ya draft mimi natamani nijulikane zaidi na kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kadri unafanya vizuri zaidi wadhamini wengi wanakuwa wanakupenda. Na tuna wadhamini japo sio sana wadhamini tunao. Kwa hiyo ukiwa unafanya vizuri wadhamini wanakupenda, unapata mechi nyingi na unapata hela nyingi. Ni kwamba usajili umekamilika. Kikubwa tumekuwa tunatamani usajili katika hatua ya mwanzo, lakini usajili ushakamilika kwa asilimia kama 50, bado kama asilimia 50, kwamba kuna baadhi ya mikoa tu ambao ni bado, kuna baadhi ya mikoa tayari, mkoa kama Dar es Salaam, Arusha, ni baadhi ya mikoa ambayo tayari. Kwa hiyo mchezo ukisajiliwa vizuri, basi tutapata mashindano na wadhamini watakuja, Vodacom wapi, na matangazo mengi ya mitandao na vinywaji na kadhalika.
Labda kucheza kama extra hivi.
Kiuhalisia ulikuwa ni mchezo ambao mtu akitoka kwenye shughuli zake anakuja anacheza. Ila kadri unavyozidi maisha yanavyozidi kwenda, ukakuta unapendwa zaidi. Kwa watu wakatoka kwenye burudani, sasa watu wamehamia kwenye mchezo ambao hata kipato unapata. Kwa sasa hivi sio kijiwe tena. Kikubwa mimi ningesema kwamba mshikamano, hasa katika kuupeleka mbele mchezo wetu. Tushirikiane, tuna viongozi wetu, tuwasapoti, kwamba tupeleke mbele mchezo wetu ili uweze kutuletea mafanikio. Mimi natamani niwaambie kwamba najua kwa sasa hivi wanafahamu, ila nawasisitiza kwamba draft ni mchezo ambao sio wa mtu tu kijiweni au wa kiuni, ni mchezo ambao unaheshimika na mtu anaweza akapata kipato. Kwa hiyo wao wanatakiwa sasa safari hii watusupport. Kama akitokea mashindano yoyote basi wasisahau pia draft pia ni sehemu ya mashindano, kama ilivyokuwa mchezo wa ngumi, mchezo wa pool table, mchezo wa mpira. Kwa hiyo wasitusahau wacheza draft.